Tumepita mimi na wenzangu, nimeambatana na injinia wa halmashauri, lakini nimeambatana na afisa mapato, nimeambatana na afisa ardhi, mkuu wa idara ya ardhi, lakini na mwanasheria. Kama mnakumbuka, tulitangaza kwamba eneo letu la Bicha lina viwanja ambavyo tulivipima na kumilikisha watu ambao kwa utaratibu tulikuwa tunalipa kidogo kidogo, lakini siku kama 3-4 zilizopita tulitangaza kwamba tumeanza operation ya kuchukua viwanja vile ambavyo watu wamevichukua muda mrefu lakini hawajavilipia. Tumepita katika maeneo yote, tumejionea. Nilichokibaini, naomba sitakisema sana kwenye media, lakini kuna watu nimekuta wana viwanja. Niombe tu kwa leo ni stiri majina yao, lakini kupitia taarifa hii niwaombe sana, sito sita kuchukua kiwanja cha mtu ambaye hajalipa. Kuna majina tumeyabaini, mmekaa na viwanja, ni watu wakubwa, ni watumishi wengine. Niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, fika halmashauri, ofisi ya ardhi, ulipie kiwanja chako. Na kuhakikishieni, akija mwananchi anahitaji kiwanja, nitakiuza bila kujali aliyekaa nacho muda wote ni nani. Ni maelekezo yangu afisa ardhi, nikuombe sana. Viwanja vyetu nimepita vyote, umeviona, vina hali nzuri. Si kwamba vipo katika maeneo mabaya, lakini ni kwamba watu wachache wamevikalia kiasi kwamba watu wengine hawezi kuvi. Nikuombe sana, akija mtu anahitaji kiwanja, kwa sababu tumeshatangaza kwenye vyombo vya habari, ebu mpeni viwanja vile ambavyo watu wamekataa kulipa. Haiwezekani mtu ana kiwanja toka 2019 mpaka leo anacho. Kwa hiyo mimi nakupa baraka zote afisa ardhi, ukishirikiana na mwanasheria, lakini ukishirikiana na afisa mapato na ofisi ya fedha. Tekelezeni kugawa hivyo viwanja. Nimepita kiwanja kimoja leo na hadi kingine, nimejionea. Viwanja hivi vyote ni vizuri. Hakuna kiwanja ambacho labda kina mgogoro, hakuna kiwanja ambacho kiko kwenye pori au kwenye korongo. Kwa hiyo nimeona wananchi wanamiminika ofisini kwako, usikumbatie viwanja kwa kumwogopa mtu. Kama mtu anajiheshimu na anataka kuheshimiwa na yeye, na kwa kuwa kiwanja tulimpa, haja alipie tu kiwanja chake, na sisi hatutakuwa na ugomvi naye, tutapokea fedha, tutampa control number, atalipa kiwanja. Lengo letu ni kwamba tuweze kulipa mkopo huu ambao tulipewa na serikali wa upimaji na umilikishaji wa viwanja. Bila kusema ni washukuru, niwatakie utekelezaji mwema. Mimi mna baraka zangu zote. Mna baraka zangu zote, shirikianeni watatu, wewe afisa ardhi na watu ofisi yako, mwanasheria. Lengo letu ni nini? Tusiibue migogoro. Ndio maana nimemuongeza mwanasheria ili muangalie taratibu za kisheria zinasemaje. Ili lengo ni kwamba tusije tukajikuta tunaibua mgogoro, lakini nimepita huko nimeona kila mtu kwa jina mwenye kiwanja na wengine kwa nyadhifa zao wana viwanja hapo, lakini toka 2018, 19, I mean 20 mtu hajalipa. Kwa hiyo niwaombe sana nisimamie hilo, au tuliowaona tuliowabaini kwa heshima yao, hebu wapigieni simu. Wapigieni simu leo kwamba njooni mlipie viwanja vyenu, la sivyo tunavichukua. Na ikiwezekana kwa heshima ya wananchi wetu wa Kondoa, hebu wapigieni simu kwa mara ya mwisho, kwa sababu namba zao zipo, wapate. Lakini pia ikiwezekana waandikieni barua kwa mara ya mwisho, kufanya reminder ya mwisho, ili angalau halmashauri yetu iweze kupata mapato yake ambayo tumekusudia.